Naam, twende pamoja ili nikakupatie mambo 20 ambayo hukuwahi kuyafahamu hapo kabla. Kama uliwahi, pongezi ziende kwako. Kitabu cha Guinness Record kinaongoza kwa kuibiwa duniani. Mwandishi ni Mpoki Buya Kamina Mwandagasia na kwenye microphone ni Anas Hamad Volda bin Baijuka. Jambo la kwanza, mpaka sasa duniani kote hakuna anayejua kazi ya kidevu. Watu wamehangaika vibaya mno, ila wameshindwa kutambua kidevu huwa kina kazi gani mwilini. Watanzania najua mnajua, hivyo kama unafahamu dondosha komenti yako. Jambo la pili, e bwana, duniani kuna mambo. Kumbe kiti cha umeme kiligunduliwa na mtaalamu wa meno. Vile viti vya umeme ambavyo hutumika kutoa adhabu ya kifo kwa watu waliofanya unyama wa kutisha kwa muda mrefu sana, yani series killers. Basi kiti hicho kiligunduliwa na mtaalamu wa meno. Jambo la tatu, hapa sasa ni kasheshe. Wengi huwa hawafahamu wanapoingia chooni hutanguliza mguu gani. Kama unajua leo uliingia chooni na mguu gani, shusha komenti hapo chini. Ila tu tafadhali uwe muwazi ndugu yangu. Jambo la nne, kifaa cha kuwashia sigara kiligunduliwa kabla kiberiti. Haya, kwa wale ndugu zangu mnaovuta moshi, mnaweza kutuambia hapa kama kuna ukweli au la. Hivyo leo piga kelele kwa wavuta sigara wote duniani, maana haya mambo si ya mchezo mchezo. Jambo la tano, yani ni balaa tupu duniani. Kuvaa earphone zaidi ya saa moja kutasababisha kusambaza bakteria zaidi ya 700 ndani ya masikio yako. Sasa wale ndugu zangu na mimi, kuweni makini mno. Unakuta mtu amevaa earphone kutoka Mwanza mpaka Tunduru, eti anasikiliza nyimbo Dulla Makabila, kama ningekuwa demu. Jambo la sita, hapa ni patamu sana. Kama unavyojua tena, fingerprint za binadamu huwa hazifanani, lakini kumbe hata alama za ulimi huwa hazifanani kabisa. Kila mtu na ulimi wake. Ndiyo maana wengine unakuta wanaongea vibaya sana, utafikiri kama ametumbukiziwa redio ya mgosi huko ndani, kumbe hatufanani aisee. Da, kweli Mungu ni wa ajabu. Jambo la saba, asante. Melanini inayopatikana kwenye ngozi ya mtu mweusi ni gharama zaidi kuliko dhahabu na almasi. Yaani gramu moja tu ya melanini inauzwa dola milioni 400 na zaidi. Ila binadamu haruhusiwi kukwangua na kuuza, maana siyo ustaarabu, bali wataalamu mara nyingi huchukua za watu waliokufa. Sasa umesikia huo mpunga hapo, ushaanza kujiangalia ngozi yako. Vipi, unataka kuuza au? Jambo la nane, unapopiga chafya moyo wako unasimama kwa nusu sekunde. Yaani inamaanisha nusu sekunde. Najua kuna wanangu watabisha hapa. Nenda kafanya utafiti wewe mwenyewe, halafu baadaye utanishukuru. Sasa nimesema kupiga chafya. Wewe nenda ukapige vitu vyako huko, alafu useme ulipiga chafya. Hapo sitakuwa na msaada na wewe. Jambo la tisa, kitabu cha Guinness Record ndiyo kinaongoza kwa kuibiwa duniani. Balaa tupu. Nusu kitabu hicho ambacho kimesheheni maajabu na majanga ya dunia ndiyo kimeweka rekodi ya kuibiwa mara nyingi duniani. Pale kinapokuwa maktaba tu, basi wahuni wamekuwa wakipita navyo kushoto, wakishindwa kuchukua kizima wanachana kurasa na kusepa nazo mazima. Jambo la 10, unafahamu kwamba nyimbo ya Bongo Bahati Mbaya ilifungiwa na Basata? Sikia hii sasa, ni kwa sababu moja tu, ni kwamba aliyeimba nyimbo ya Bongo Bahati Mbaya yeye anaishi Bongo, halafu anawakaribisha watu Ulaya. Hivyo Basata wakaona isiwe shida, wakaipiga na chini nyimbo hiyo. Najua tu hapa lazima utaanza kubisha, hivyo dondosha komenti hapo chini kama itakuwa umenielewa. Jambo la 11, bilionea wa muda wote duniani alimwambia mama yake atakuwa tajiri wa muda wote duniani akiwa na umri wa miaka 16 pekee. Na kweli miaka 20 baadaye ikawa ni kweli. Hapa namzungumzia John Davison Rockefeller. Huyu mjomba mpaka anakufa alikuwa na utajiri wa bilioni 400 na inasadikika kuidai dunia. Na yeye ndiyo aliyetoa uwanja ambao Umoja wa Kimataifa umeweka makao yake makuu. Jambo la 12, jina kamili la Bill Gates ni William Henry watatu. Hivi ulikuwa unajua kama kifupi cha Williams ni Bill? Tuachane na hayo, maana mambo ni mengi lakini muda pia ni mchache. Nahitaji kifupi cha jina lako sasa, maana siku hizi watu ni wabunifu sana. Muhammad anaitwa Mudi na Amina anajiita Mina. Kwa mfano, mwandishi wa makala hii anaitwa Mpoki, kifupi chake ni Mpopo. Natania bwana, acheni fujo. Jambo la 13, jina maarufu duniani ni Muhammad. Muhammad ndiyo jina ambalo limetumika mara nyingi zaidi duniani kuliko jina lingine lolote lile. Hivyo leo hapa piga kelele kwa wakina Muhammad wote popote walipo, maana wametisha sana kwa hakika. Naomba nieleweke vizuri, lakini sijakwambia kwamba ukijiita Muhammad ndiyo utakuwa maarufu kama Diamond. Hapana ndugu yangu, nimesema Muhammad ndiyo jina ambalo limetumika mara nyingi duniani. Jambo la 14, ni Kongo peke yake, ardhi yao ikitumika vizuri itakuwa na uwezo wa kulilisha bara la Ulaya nzima, na bado na Wakongo pia wakala na wakashiba, maana 90% ya ardhi ya Kongo inafaa kwa kilimo cha aina yoyote ile duniani. Lakini cha ajabu sasa hapo Kongo ni kwamba watu zaidi ya milioni 10 hawana chakula cha kutosha na watu milioni 3 hawana makazi maalumu. Jambo la 15, je, unajua kwamba hakuna neno Yesu katika Agano la Kale? Hapa sasa kuna kibarua kidogo, na wala sitaki nizungumze sana. Watumishi wa Bwana tusaidieni kidogo kufungua vifungu ili tupate elimu. Jambo la 16, ilipita miaka 1000 baada ya utawala wa Mfalme Suleiman kuanguka, ndipo ukaja utawala wa Kirumi. Jambo la 17, unajua Julius Caesar ndiyo alikuwa binadamu wa kwanza kuwekwa kwenye pesa. Hapa sasa kuna wale ndugu zangu wakina Mwaisanila na Mwafilombe, lazima wataanza kunibishia kwamba mtu wa kwanza kuwekwa kwenye pesa alikuwa ni Nyerere. Jambo la 18, hapa sasa kwa wale ambao mnaogopa kupiga chafya, haya basi yanaweza kukukuta. Kupiga chafya kwa nguvu kunaweza kukufanya ukatengeneza mpasuko mdogo mdogo kwenye mbavu zako. Kitaalamu tunaita fractures. Lakini kuzuia kupiga chafya kunaweza kukasababisha mpasuko katika mishipa kichwani mwako na kupelekea kifo chako wakati mwingine. Hivyo kuwa makini sana. Jambo la 19, hivi unajua kama kujamba ni afya? Kwa nini nasema kujamba ni afya? Namaanisha kwamba usipojamba inamaanisha una matatizo mahali fulani. Hivyo unatakiwa uende ukamuone daktari. Lakini pia kujizuia kujamba kunaweza kukasababisha matatizo mengi ya kiafya. Na jambo la 20 na la mwisho kwa leo ni hili hapa. Neno usiogope limetamkwa zaidi ya mara 200 kwenye Biblia. Kuna Biblia nyingi sana, tena katika lugha tofauti. Kama hatuaminiani, tafadhali ndugu yangu, nenda nyumbani, chukua Biblia halafu anza kuhesabu neno usiogope. Ukishindwa kamuulize mchungaji ama padri kanisani. Ukipata majibu, njoo hapa hapa, halafu shiriki nasi tena. Kwa leo niishie hapa, lakini makala hii bado inaendelea, hivyo endelea kuwa nasi. Mwandishi anaitwa Mpoki Buya Kamina Mwandagasia, na kwenye microphone ni Anas Hamad Volda bin Baijuka.